Gatuzi la Samburu.
Msafara wa Sambaza Furaha na Safaricom umengoa nanga katika maeneo ya Nyanza na Magharibi mwa Kenya, ukiratibiwa kuvuka hadi katika kaunti ya Bungoma Jumatatu hii. Msafara huo unapitia Mbale, Chavakali, Kayenga, Lumbao, kambi ya Mwanza, Webuye, Kamukuywa, Chwele na hatimaye Bungoma. Wakazi wamekusanyika kushiriki katika msafara huo kujishindia tuzo mbalimbali, wakati kampuni hiyo kubwa ya mawasiliano ikisherehekea miaka 24 tangu kuanzishwa kwake. Safaricom kwa ushirikiano na Royal Media Services imeandaa Sambaza Furaha na Safaricom hii Krisi, ambapo maelfu ya wateja wa Safaricom wanatuzwa kwa uaminifu wao kwa huduma zinazotolewa na kampuni hiyo ya teknolojia. Naam, tunaungana naye mwanahabari wetu Ben Kirui atuarifu mengi zaidi.
Naam, asante sana Nimrod. Studioni tuko katika eneo la Mbale, kaunti ya Vihiga, ambapo msafara wa Sambaza Furaha na Safaricom inaendelea. Tulianzia katika maeneo ya Kisumu, katika eneo la Kondele, ambapo wakazi hapo waliweza kufurahia kweli kweli na wakapata Krismasi yao ya mapema pale walipotuzwa mbuzi na pia vile vile wengine kutuzwa vifaa vingine kama vile simu na tuzo mingi mingi ambazo wameweza kujishindia. Sasa hivi katika eneo hii ya Mbale unavyoona nyuma yangu bado sherehe hiyo inaendelea ama hafla hii nzima inaendelea, ambapo wakazi wamefika hapa kwa wingi mno kuweza kusherehekea na Safaricom inaposherehekea miaka 24 ya mawasiliano. Na hapa nitaweza kujiunga na baadhi tu ya viongozi wa Safaricom. Nitaweza kujiunga na Gunila Ouko ambaye ni mkuu wa biashara eneo la Magharibi, aweze kutueleza ni ratiba gani ambayo tunatarajia. Gunila, karibu Citizen TV, tueleze ratiba ya leo iko namna gani na Wakenya wameweza kufurahi kweli kweli.
Thank you very much. Sorry, my Kiswahili is not very good, so I'll speak in English. It's a great day, one of the days that I really love what I do, giving back to our customers. We are celebrating 24 years, and it's our customers who have made us what we are. So this Christmas season is a time to give. It's a time to say thank you to our customers. And we've done our first stop in Kondele, and now we are in Mbale. And what we are doing is we are giving our customers very many things. Apart from making sure that our network is always available for them, today we are giving them airtime, we are giving them T-shirts, we are giving them a goat. You can win a goat. We are giving them chicken to make sure that their Christmas comes early. We are giving them merchandise, and we are just making sure that we celebrate with them. Yeah, that's what we are doing here today.
Katika maeneo ambayo tayari tumeshatoka kama vile Kondele, ilikuwaje taswira, ilikuwaje? Wakazi walijitokeza kwa wingi na wanafurahia au namna gani?
Yes, I think it's a very good initiative that we have done as Safaricom, to see customers rejoicing, to see customers celebrating, to see customers saying, I'd love that. Thank you for that T-shirt. It was really nice to see the lady who won the goat in Kisumu, to just see the joy on her face, and from our brand that we are able to give that to her, really made me proud of Safaricom as a person. To see the mamas having their chicken, celebrating and are happy. I mean, airtime, T-shirt, we've been able to give that to our customers. So that really gives me so much joy to be able to do this from a Safaricom perspective. Yeah.
Baada ya Mbale tunaelekea wapi na wakazi watarajie nini kule?
Okay. We have very many. Kambi ya Mwanza is our next stop. We also have a shop that we are opening. One of the things we have also done is to make sure that our customers do not travel far. Our customers do not travel far for services. So we are going to be opening a shop there to just make sure that our customers have access to services. And many other parts of the country, of Greater Western, that we are going to. Tomorrow, Bungoma, we have Ahero, we have South Nyanza, Bungoma, so many other places we are going to, yeah.
Naam, asante sana huko. Niweze pia kuzungumza na shabiki mmoja hapa ambaye tayari amejishindia. Naona amejishindia kuku hapa. Ni ugali tu anatafuta sasa ya Krismasi. Niambie jina lako na uniambie unahisi vipi kujishindia kuku.
Naitwa Vincent. Nimefurahi sana kwa Citizen kufika mahali hapa kwa zawadi ambayo wamenipa, na tutazidi kushirikiana kwa kila jambo, na Mungu awabariki.
Kando na kuku hii, najua natumai umeweza kuona wale watangazaji ambao unawaenzi, umekuwa tu ukiwasikia sauti zao. Hebu niambie umehisi vipi kuwaona?
Nimefurahia sana kumwona Vincent Atea, Mwala na watangazaji wengine. Nashukuru sana, ndio mara yangu ya kwanza kuwaona, huwa nawasikiza tu.
So unapangia nini kuku huyu? Kuku unaenda kumchinja ama unaenda labda aweze kuendelea unamlea ama utamchinja?
Naenda kuchinja nikule.
Ya Krismasi ama leo leo?
Krismasi ikifika ama leo.
Naam, asante sana Vincent na hongera sana kwa kujishindia kuku. Naam, Nimrod, ndivyo unavyoona hali ilivyo. Labda tu nipate pia kutoka kwa mmoja wa mtangazaji wetu wa kutoka Royal Media Services, manake huu ni ushirikiano baina ya Safaricom na Royal Media Service kuweza kusambaza furaha. Niambie hali imekuwaje? Najua pia umepatana na mafans wengi sana na wamekuwa wakitamani kukuona, na hapa ni nyumbani, hapa ni kwa Vuka, sasa wanasikiza kweli kweli.
Hapa ni Vihiga, ngome ya Vuka FM, na ni kweli ni siku ya furaha. Nimeona mashabiki wetu wamejitokeza kwa wingi, wamepokea zawadi kwa wingi na bado wanafurahia kabisa kabisa huu msafara wa Safaricom Sambaza Furaha, na pia tumeona wanafurahia kusikiza redio zetu za Western. So ni kitu kubwa na ni kitu ya kufurahisha Wakenya wote, na tunaambia Wakenya wote wajitokeze kwa sababu Safaricom inasherehekea miaka 24 na wajitokeze kusherehekea na wao. Asante sana kwa watu wa Mbale kujitokeza, wakazi wa Vihiga kujitokeza kukutana na Radio Vuka FM na pia kuchukua vipawa kutoka kwa kampuni ya Safaricom. Kweli ni Safaricom Sambaza Furaha hii Krisi.
Naam, asante sana, nitakuachilia uweze kuendelea kusambaza furaha na pia upatane na mashabiki wako. Niweze pia kupata kutoka kwa mwakilishi mmoja pia wa Safaricom aweze kutuambia ratiba ama hali inakaa vipi, wanaenda kusambaza furaha wapi na ni kipi wakazi wa pale wanatarajia. Niambie next stop itakuwa ni wapi, watarajie nini?
Kwa majina naitwa Lennox Mbuchi, ni Safaricom Care Desk Mbale. Msafara wetu wa Sambaza Furaha na Safaricom ukitoka hapa Mbale tunaelekea Chavakali. Tukitoka Chavakali tuende Khayega, tukitoka Khayega tutafuliza moja kwa moja hadi kambi ya Mwanza. Na tunaambia mashabiki wetu wa Safaricom, hasa watu wa Safaricom, tunaambia mjitokeze, Safaricom inawajali, msipotoshwe na zile SMS za uongo. Ukipata hiyo SMS jiulize kwanza ni ukweli imetoka Safaricom ama imetoka wapi before you make any action kwa hiyo Safaricom, kwa hiyo message hivyo.
Naam, asante sana Nimrod, nitarejesha usukani kwako studioni. Sisi tunaendelea kusambaza furaha na pia nasi tukiweza kufurahia msafara huu ambao hatimaye utaweza kutamatika katika kaunti ya Bungoma, ndiposa kesho tujue ratiba itakuwaje, lakini leo tutamalizia kaunti ya Bungoma na rejesha kwako studio.
Kirui akiripoti. Asante sana Ben Kirui, bila shaka ataungana.